Tupo na nyota wa Street Boys ambao ndio mabingwa wetu wa basketball off-season kwa msimu huu. Stan MVP mzee, ulitegemea hili?
Hapana, hapana, ila kwa mchezo ulivyokuwa mzuri na mimi nimebadilisha matokeo ikaja ikapendeza, leo nimekuwa MVP, ila mimi mwenyewe sikutarajia kama nitapata hichi kitu, ila kwa kitu nimeonyesha na watu wameona na kitu na nimejitahidi, na kweli katika kuchagua nimebahatika kwa MVP, nashukuru Mungu na sitozidi kufikia hapa, itazidi kwenda mbele, nitachukua nyingi tu.
Hivi ubingwa huu ambao mmeupata leo hii Street Boys pamoja na hii tuzo ya MVP ambao ulipata kwa kweli binafsi kama mchezaji inaongeza nini hasa katika maisha yako basketball?
Cha kwanza itakuwa historia kubwa kwa sababu hili nalo sio shindano dogo la basketball linafanyika. Kwa hiyo nayo itakuwa nitakumbuka ambapo katika umri fulani nilicheza nikapata tunzo hii, nilicheza na watu hawa, nikaa timu hii. Yaani ni ambayo itakuwa inanikumbusha furaha ya nyuma ambayo nilikutana nayo kwenye shida na raha. Nikiona nitakuwa nafurahi kwa ajili nimeipambania. Yeah.
Na kwa ujumla michuano ambao ulivyokuwepo kuanzia mchezo wa kwanza mpaka mchezo wa fainali, kwako kama mchezaji unazungumza michuano ya namna gani ilikuwa?
Mchezo ulikuwa mzuri ila mechi ilikuwa ngumu kwa sababu hamna mtu anaopenda kuruhusu, wote tunataka tufike final. Ila tumejitahidi na sisi tumeweka malengo, tumekusanya, tunapigana sana Simba tufike, tufike, na kweli lengo letu imetimia, tumejitahidi. Tumechukua kitu ambacho kwa tunataka tufanye, kimetuleta hapa na tumefanikiwa.
Kama mchezaji ungetamani michuano kama hii ya kipindi cha off season kufanyika mingi zaidi?
Ya, kwa mimi kwa sababu naomba sana ifanyike mara kwa mara kwa sababu huku tunasubiria ligi yetu ya mkoa ndio ambayo inafanya tunacheza, ila kwa sasa hivi bado imesimama mpaka ikija kuanza. Naomba mambo yani ibonanza kama ilisiishie hapa kwa ajili kama hivi nakuwa tunakutana na wachezaji tofauti tofauti, mtu anakuwa relax kwa sababu kuna bonanza atajiandaa kidogo, na bonanza pia ni sehemu nayo ya mazoezi pia, kwa sababu hivi tunavyoshindana yani kama ligi tu, ni sehemu ya mazoezi, tufanye mazoezi, tumshukuru Mwenyezi Mungu.
Basi nakushukuru sana Stani.
Asante sana.
Okay, pamoja.